4.1 kutoka kwa bajeti ya shilingi trilioni 3.9 katika mwaka wa sasa wa kifedha. Katika mapendekezo ya bajeti yaliyowasilishwa na mwenyekiti wa kamati ya bajeti Ndindi Nyoro, Bunge la Kitaifa limevuna pakubwa baada ya kuongezewa mgao wa fedha kwenye mapendekezo hayo. Stanley Lugaria ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Number 9, motion, report on the 2024 budget policy statement.
Huku barabara ya maandalizi ya bajeti ya mwaka mpya wa fedha itakayoanza Juni ikichukua mkondo mpya, sera ya bajeti inapendekeza shilingi bilioni 2.9 zitolewe kutoka kwa kodi, huku kamati ikipendekeza bajeti ya kutosha kuajiriwa kwa walimu kwa mkataba wa kudumu, kutengewa kwa zaidi ya shilingi bilioni 2 kwa idara ya uhamiaji kushughulikia donda sugu la uchapishaji wa pasipoti katika bajeti ya mwaka 2024-2025.
Approves the budget policy statement, that is BPS, for the financial year 2024-2025. B, makes the following financial resolutions with respect to BPS. Roman 1, that the national government budget ceiling be approved at Kenya shillings 2.5, 2, 2, 2 trillion 564 billion 563 million 100,000, of which the executive gets Kenya shillings 2 trillion 488 billion 650 million.
Mine is to echo on the JSS. Madam Speaker, our youth who are teachers have been sacrificing their time and their energy to teach through hardship and going through the challenges as interns. And I want to say that this time that they should be observed and they should be paid on a permanent and pensionable terms for our JSS teachers to be able to serve.
Bunge likionekana kunufaika zaidi. Kwa mujibu wa Nyoro, bajeti inayopendekezwa itapelekea mgao wa shilingi bilioni 14.5 kurejeshwa katika bunge la kitaifa kwa kugawanywa kati ya maeneo bunge 290, licha ya shilingi bilioni 10 zilizopewa kaunti kurejeshwa kwenye bunge la kitaifa kwa ajili ya kusimamia utengenezaji wa barabara na miundo msingi zitakazogawanywa kwa idara kama vile KeRRA na KURA.
Resolves that the allocation to county government's equitable share be approved at 391 billion 117 million.
Swala kuhusu mambo ya pesa ya stima. Mheshimiwa Spika, stima kule tunakotoka wengine wetu ni watu wachache mno ambao wako na stima.
Sekta ya kilimo haijaachwa nje pia, haswa kilimo cha kahawa ambacho kimetengewa shilingi bilioni 2.
Fund be set at 7 billion 852 million 814 723 shillings.
Yote 9 na 10 ni kwamba ni jinsi gani serikali itafadhili bajeti ambayo kimsingi itazingatia pakubwa mapato kutoka katika kodi, huku ikipunguza kukopa na kutengea miradi pekee. Stanley Lugaria, Look Up TV, Nairobi.